Mtoto anateseka sana kwa hii lifestyle yetu ambayo tunaishi hapa. Anaumia kuliko ambavyo sisi tunafikiri. Huyu mtoto yuko kwenye harakati za kuingia kwenye ndoa. Sasa haya maisha tunayoishi yatamfanya aogope ndoa, kwa sababu walimu wake au darasa lake ni mimi na wewe. The way anavyoona ndoa yetu inavyokwenda na tunavyosukuma, anapata picha kwamba ndoa ni kitu kibaya. Sasa usimharibie huyu binti maisha yake, please. Sisi ni watu wazima, turudi tukae sawa.
Kwa hiyo kujifanya wewe mtakatifu sana, sijui una maneno ya busara, hekima, kumbe sababu ni Fifi.
Tole.
Labda nikuulize swali, wakati unazungumzia kuhusu ndoa yangu mimi na wewe, ulikumbuka kuzungumzia mapenzi yenu? Hmm?